Kama nane hivi. Za nini?
Kutokana kwa watu. Nilichosema mimi ni kwamba hili zuri walilofanya kwa kweli iwe endelevu. Labda mimi nitaomba ECRF warudi hapa, wakae nao muda ili wapewe muda zaidi wa hicho walichokifanya hapa. Mfano tukisema twende kila wilaya, inatupa mwisho picha nzuri zaidi hali yetu ikoje, sisi tunaanzia wapi, tunakwenda wapi, na mipango yetu itakuwa mizuri. Tunakwenda tunajipima na malengo, kama tunakwama tunarudi nyuma tena tunarekebisha. Kwa hiyo nadhani hivi ndio tunatakiwa twende. Itatuondoa kwenye ile hali ya kuwa sisi watu wanatoka wanakotoka huko, sijui Washington, sijui Uingereza, sijui wapi, kuja kutuletea mipango, fanyeni hivi mtaendelea, fanyeni hivi. Hapana, maendeleo hayaletwi. Maendeleo ni watu wenyewe wanainuka nayo. Sasa lakini yasipoanza kwenye fikra na mipango kwamba ni ya kwetu, sasa tutakwenda, watatupeleka wanaotaka kutupeleka kwa maslahi yao na malengo yao. Inawezekana pengine
Lakini taarifa tulionayo hapa ni kwamba bado kuna gap ya mafanikio kwa kidogo tunakwenda hivi. Labda wito wako kwa waheshimiwa ukoje? Wito wako nini ili kufikia malengo katika kipindi hichi?
mimi sitasema wao hawakuja hapa kutupa majibu. Wao wamekuja hapa tujadili kwa pamoja kwamba malengo yaliyowekwa ni haya, tulikotoka ni tuko hapa sasa, kwa nini tumekwama? Kwa nini hatujafikia huko? Hayo ndio maswali ya kujibu. Kwa nini hatujafikia? Kwa nini tumekwama? Wapi tutie msisitizo? Au lipi tulipe kipaumbele ili likwamue lisukume haya mengine? Inategemea baada ya hapo hii warsha ndio itatupa majibu kama hayo. Alafu.
Toshi, ni lazima tutengeneze mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba je, hawa watu huko watakapokwenda wataweza kufanya kazi hizo? Kwa sababu ndio unaweza kumpeleka mtu, let's say unampeleka labda Liwale, labda let's say kuna kijiji fulani huko, lakini hakuna maji, labda barabara hakuna, labda zahanati hakuna. Kama kwa hiyo inakuwa ni vigumu zaidi, kwa pamoja na kwamba tumefanya jitihada za makusudi za kuhakikisha kwamba tunaendeleza hii rasilimali watu, lakini lazima jitihada hii iende sambamba na kutengeneza rasilimali zingine. Hiyo ni changamoto nyingine, pamoja na kwamba tunaweza kusema kwamba tumeongeza idadi ya watoto kujiunga na elimu ya msingi, lakini kuna changamoto hiyo. Lingine ilikuwa ni kupanua fursa sawa kwa kina mama na kina baba. Hili nalo vile vile inaonekana tumefanikiwa kwa kiasi fulani. Na katika elimu ya juu kwa mfano, idadi ya wanawake wanaojiunga na elimu ya juu mpaka kufikia mwaka 2008 ilikuwa ni asilimia 34, na asilimia iliyobaki ni kina, lakini lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na asilimia 50 wanaume na asilimia 50 wanawake. Lakini kwa shule za msingi za huku chini inaonekana kwamba hili lengo tumefanikiwa, kwamba ni asilimia 50 ya watoto wa kike, asilimia 50 ya watoto wa kiume, wote wanaweza kupata fursa ya kujiunga na elimu ya msingi. Kuna malengo mengine, kwa mfano malengo ya mazingira. Unajua mazingira ni eneo pana zaidi. Wewe unaweza ukawa unasema unatunza mazingira yako hapa, lakini Kenya kuna vitu fulani wanafanya, au labda Nigeria kuna vitu fulani wanafanya, lakini vinakuwa na athari wewe hapa kwako. Kwa mfano nadhani umeshawahi kusikia issue ya ozone layer, kwamba kumekuwa na activity nyingi sana za nani za binadamu, zimeweza kuleta athari kubwa sana katika ozone layer. Ozone layer ndio inasababisha inasaidia kupunguza hii miale ya jua isiweze kumfikia binadamu moja kwa moja, inapunguza kasi. Mimi sio mtaalamu sana ozone, lakini wanasema kwamba ikija moja kwa moja inakuwa na athari kwa binadamu. Lakini sasa issue kama hiyo uwezo ukasema kwamba Tanzania kama wewe unaweza ukahakikisha kwamba unatunza mazingira, labda unahakikisha kwamba hiyo ozone layer kwamba inakuwa maintained on your own, kwamba hii inahitaji ushirikiano wa kimataifa, na kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kusema kwamba tumefanikiwa au hatujafanikiwa.
Labda Dr. Samahani, mnatumia vigezo gani hasa kupima kwamba sasa hapa tumefanikiwa kwa kiasi fulani? Kwa sababu sisi tunaochanganyika na wananchi hasa wa vijijini, unapomweleza mwananchi wa kijijini kwamba uchumi wetu labda unakuwa mfano 6% labda kwa mwaka, lakini sasa anashangaa kuona kwamba akienda anashindwa kupata huduma za msingi, mathalan Panadol tu dukani anashindwa kupata.